Mtazamaji, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda mapumziko timu zote mbili, huku AzamFC akienda mapumziko akiwa anaongoza goli moja, goli la mkwaju wa penalti uliopigwa na mchezaji wa zamani wa Coastal Union, huyu ni Abdul Suleiman Sopu, ambapo ameweza kuitanguliza AzamFC dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Ni katika mechi ya hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup ambapo inachezeka leo kule jijini Mwanza, na mpaka hivi sasa half time ni Azam 1 huku Coastal Union 0, na hili hapa ni goli ambalo AzamFC wameweza kulipata mnamo dakika 42 mara baada ya mkwaju wa penalti kuweza kupewa wao na kuweza kumpa Abdul Suleiman Sopu, na akaweza kuifanikisha ama kusukumiza mpira ule, alipeleka mpira kushoto, mlinda mlango wa Coastal Union Ley Matampi akaenda kulia na hivyo kuweza kuipa nafasi AzamFC kuweza kuenda mapumziko wakiwa kifua mbele na wakiwa na nafasi kubwa ama mguu mmoja ama wakiweza kujitanguliza ama kujenga nafasi nzuri na matumaini makubwa kwa mashabiki wa AzamFC kwamba fainali wanaiona ile pale haiko mbali. Je, dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwaje? Je, goli hili litadumu na mpaka dakika 90 ama Coastal Union watakuja watamka tena na kuweza kusawazisha goli hili ama mechi itakuwa namna gani? Ni kusaidia kubaki hapa ndani ya Mashushi TV kuweza kufahamu undani wa matokeo yote katika mechi hii ya hatua nusu fainali kwenda fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama CRDB Bank Federation Cup, ambapo kesho pia ni Yanga dhidi ya Ihefu, lakini leo inachezeka ni mechi kati ya AzamFC dhidi ya Coastal Union. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Mara kwanza kujiunga na sisi ni comment na nikusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Meleta official Moto Msanoaji, follow kule Instagram kwa jina moja na patikana kwa jina moja la official Moto Msanoaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa. Na kwa cheo tazame goli kwa makini, goli la mkwaju wa penati ambalo limefungwa na Abdul Suleiman Sopu dakika 45 za kipindi cha kwanza. Timu zote mbili zikwenda mapumziko, penye mmoja ni AzamFC, penye sifuri ni Coastal Union. Huu ni mkwaju wa penati ambapo AzamFC wameweza kupata mnamo dakika ya 42 kwenda kabla ya kwenda mapumziko.